Mambo katika Swahili Fashion kwa upande wangu ni very surprise. Nimeyaona yamepamba moto, na kwa kuwa nilikuwa ni mfunguzi, kwa hiyo nilikuwa ninajisikia fahari sana na furaha sana, na bado naendelea kusisimka ile furaha, na ninavyoendelea kuona hali ambayo inaendelea, yani inaonyesha kwamba taifa linang'ara na mataifa yanakwenda kung'ara, kwa sababu hili ni onyesho ambalo naona limeunganisha ni East Africa ya Kati. Kwa hiyo watu wote wameona ladha zao ni nzuri.
Kwa siku hii ya kwanza ushindani umeonaje?
Ushindani bado naendelea kuona, lakini naona ni mzuri. Kila mtu amekuja na maono yake kama nilivyosema, kwa sababu sauti ya msanii ni maono. Kila mtu nimeona nguo ambao zina ladha tofauti, wanasema variety different. Kila mtu ametoa ile ambao anaona anaweza kufanya. Kwa hiyo ninaendelea, niko darasani, naendelea kuona, na kama nikiwa bado mwalimu pia naendelea kuona. Kwa hiyo naendelea kubujika kuona kwa jinsi gani wabunifu wanaendelea kutoa mawazo yao yale yaliyo na tija. Ndio.
Umekuwa ukishiriki mara kadhaa. Kwa mwaka huu umeleta mitindo gani mipya ambayo
Aha. Kwa mwaka huu baada nimeshiriki, hii ni mara ya pili kwa Swahili Fashion, lakini nilipata fursa pia ya kushiriki kwenye Jema Fest ambayo ilikuwa pia ya East Africa. Mwaka huu nikawa nimejipanga na maeneo makuu matatu nikayainisha. Na kama mlivyoona, eneo langu kuu la kwanza nilitengeneza nguo maalum nyakati za kazi. Wale waliokuwa wametangulia walivaa nguo ambazo zilikuwa zina nembo yetu pia kama Mtanzania na wimbo mliousikia. Nitaka kuambia Watanzania wenzangu kwamba tunaweza tukamtambulisha mtu kwa kutumia mavazi. Ukatambulisha nchi yako kutumia mavazi. Si hilo peke yake, pia hilo eneo la kwanza wanaweza akavaa akiwa kwenye hoteli, watu wakajua huyu ni hoteli ambaye anahudumia, akavaa akiwa kwenye mapokezi, akavaa akiwa kwenye ndege, akiwa mtumishi kwenye ndege, akavaa ofisini tu, sehemu yoyote wakamwona ni Mtanzania katika sehemu yake ya kazi. Eneo la kwanza. Eneo la pili, nimeweza kuandaa mavazi mlioyaona ambayo hayachagui rika. Anaweza akawa dada, akawa mama, akawa baba, akawa kijana, sehemu yoyote ambaye nimesema hiyo iko kwenye casual wear. Ilikuwa ya pili. Ya mwisho mlioiona ambaye mwenyewe pia nimewakilisha ni mavazi yanayotumika kwenye sehemu za utamaduni. Kama ile vazi nilolivaa siwezi kuvaa nikaenda ofisini kwenye mwalimu nikafundisha nalo. Na binti alikuwa amebeba kibuyu, lile ni vazi ambalo linavaliwa katika nyakati na mahali husika. Kwa nilikuwa na maeneo makuu matatu.
Mama, labda katika mavazi yako aliyopita leo pale, niliona mavazi yanafanania na watu ambao ni wahudumu wa kwenye ndege, na tumesikia mara kadhaa malalamiko kwa wahudumu wetu wa Air Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, huu ni mwanzo wa kubadilisha mtazamo wenu na kubadilisha mtazamo wako kuvaa asilia?
Nilisema, amina, ni kweli nilisema. Na nakumbuka kwenye Mheshimiwa Naibu Waziri wetu wa michezo, sasa nililieleza hilo. Bado tukiwatazama wahudumu wetu wa ndege zetu za Tanzania, na mkiona kasi ya rais wetu wa kununua ndege zetu za Tanzania, bado mimi binafsi kama mbunifu, mimi kama mimi, bado sijaguswa. Nafikiri na wabunifu wengine waliongelea hilo, naongelea mimi kama mimi. Bado sijaguswa vizuri na uniform ambazo wanazivaa. Labda kama tukiangalia ndege zetu tunasema kwamba ndege ya Tanzania, lakini tunatakiwa tuwaonyeshe kwa kuwaambia bila kusema. Mavazi yanasema yenyewe. Yale vazi langu niliona lilikuwa lina rangi yetu ya Tanzania ambayo inatuambia ni nini, rangi ya nchi, rangi ya ngozi na rangi kila kitu na madini na hali kadhalika. Kwa hiyo nilionyesha pia akivaa vile, akishuka sehemu yote hapaswi kuulizwa huyu ni mhudumu wa ndege ipi.